Katika kipindi chetu cha mashindano ya wakalimani chipukizi wa Kiswahili, na leo utakuwa nami Madam Yene, na leo tupo Awesome kwa lengo la kuwatembelea washiriki wetu ambao wameingia kwenye shindano letu la wakalimani chipukizi wa Kiswahili. Karibuni.
This is Awesome Pre and Primary School. We're going to show you the ability of our students to translate different words from English to Kiswahili. This is Justina Frederick. Our topic for today will deal with our environment. Component of environment:
Vitu vinavyomzunguka mwanadamu.
Living things,
Vitu vinavyoishi.
Non-living things.
Vitu visivyoishi.
Examples of living things.
Mfano wa vitu vinavyoishi.
Examples of non-living things.
Mfano wa vitu visivyoishi.
Living things refer to all things that can move,
Kusogea.
Reproduce,
Kuzaliana.
Grow, Breathe,
Kua. Kupumua.
Die.
Kufa.
Examples of non-living things: chairs,
Viti.
Classes, Cars, Fridge.
Madarasa. Magari. Jokofu.
Examples of living things: trees, Flowers, Teachers, Giraffe, Fish.
Miti. Maua. Walimu. Twiga. Samaki.
Items which are used to clean our environment: water, Soap, Slashers, Mop, Dustpan.
Maji. Sabuni. Fyekeo. Dekio. Kizoleo.
Bonjour tout le monde.
Habari za asubuhi ndugu zangu.
Comment ça va?
Mnaendeleaje?
C'est très bien.
Tunaendelea vizuri.
Aujourd'hui, nous avons présenté quelque chose concernant de notre école qui s'appelle Awesome Premier.
Leo tunaenda kuzungumza kuhusu mazingira yetu ya shule ambayo ni Awesome Pre Primary School.
Dans notre école, il y a plusieurs professeurs.
Katika shule yetu kuna viongozi mbalimbali.
Monsieur directeur,
Mkurugenzi wetu wa shule.
Dans notre école, il y a plusieurs professeurs.
Katika shule yetu kuna walimu mbalimbali.
Le professeur de mathématiques,
Mwalimu wa hesabu,
le professeur de anglais,
mwalimu wa Kiingereza,
le professeur de français.
Mwalimu wa Kifaransa.
Merci beaucoup pour écouter leur présentation.
Asante kwa kutusikiliza.
Aujourd'hui, il y a mes amis viennent dans notre école Sumaxlingo. Katika siku ya leo kuna ndugu zetu ambao wametutembelea katika shule yetu ya Awesome. Wao wamekuja na kitu ambacho ni kizuri ambacho kitaleta mapinduzi ya dunia, kutengeneza lugha ya Kiswahili kufahamika dunia nzima. Hao ndugu zetu wanafanya kazi kubwa kwa wanafunzi wote wa Kitanzania, kuwafanya watafsiri lugha tofauti tofauti za kigeni kwenda kwenye lugha mama ambayo ni lugha ya Kiswahili.
Kufika hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini mwisho wa kipindi hiki ni mwanzo wa kipindi kizuri kijacho. Asanteni.